Hakuna kama wewe, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza, yeah, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza,
unaweza Baba, unaweza, unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe.
waokoa, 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 hakuna kama wewe, waokoa,
Waokoa, waokoa, waokoa, hakuna kama wewe.
waokoa, unaponya, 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 hakuna kama wewe, unaponya Baba,
Unaponya, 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 hakuna kama wewe.
unaponya, unaponya Baba, unaponya, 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 hakuna kama wewe.
Unaponya, unaponya,
Unaponya Baba, unaponya, unaponya,
unaponya, hakuna kama wewe.
unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza Baba,
Unaweza, unaweza,
unaweza Baba, unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza Baba,
Unaweza, unaweza,
unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe.
waokoa, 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 hakuna kama wewe. Waokoa Yesu,
Waokoa, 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 hakuna kama wewe.
waokoa, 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 hakuna kama wewe. Waokoa,
Waokoa, waokoa,
waokoa, waokoa Baba,
waokoa, hakuna kama wewe.
waokoa, unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Waokoa,
Waokoa.
waokoa, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ningependa tuombe ili tukapate kuanza ibada ya siku ya leo. Najua Bwana ataenda kutenda. Kwa hivyo wale wako huko nyuma tusimame wote, walio mbele tuinue mikono yetu tukapate kuamini pamoja. Najua Mungu anaenda kututendea siku ya leo. Baba wetu wa mbinguni, tunainua jina lako Bwana asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako mfalme wa falme, tukisema wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye neema. Hakuna kama wewe mfalme wa falme. Asubuhi ya leo Bwana tumeingia katika nyumba lako mfalme. Sababu yetu Bwana ya kuingia katika hili nyumba Bwana ni kutafuta tu uso wako mfalme. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu, tunakaribisha malaika wako mfalme.
Napo kuanza ibada ya siku ya leo, tunaalika uwepo na malaika wako Bwana wakaungane pamoja nasi, tukikataa kila roho zote Bwana za confusion, tukikataa kila maroho yote Bwana ya kutuma na kujituma katika jina la Yesu. Kila maroho yote Bwana inayotuma katikati ya ibada yote tunaifuja na kuikemea katika jina la Yesu. Hewe mfalme wa amani, tunaomba tuendapo kuanza, enenda pamoja nasi Bwana, Roho wako Mtakatifu akatuongoze Bwana, tukatende kulingana na mapenzi yako Mfalme, tusije tukatenda Bwana kulingana na mapenzi yetu Bwana, bali tukatende Bwana kulingana na mapenzi yako. Najua Bwana unaenda kutenda siku ya leo. Najua Bwana utaenda kuinua mama mahali hapa siku ya leo. Nina imani nawe Yesu utaenda kuponya siku ya leo. Nina imani Yesu utaenda kubadilisha maisha ya manarika mahali siku ya leo. Nina imani nawe Yesu unaenda kuinuliwa mahali hapa na unaenda kutukuka mahali hapa, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Anza pamoja nasi na ukamatishe pamoja nasi, maana wastahili. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kumwabudu Bwana. Najua Yesu ataenda kutenda. So tuwekewe beat ya worship. Jesus. Check 1 2.
1 2 1 2.
1 2 check 1 2. Yes, 1 2.
Tuseme maikia.
Check 1 2 check.
Wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
Kama wewe Bwana,
wewe Bwana, kama
wewe Bwana, wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine wewe.
kama wewe Bwana,
Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Lord, I know you are the answer.
Lord, I know
Lord, I know you are the answer.
Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Lord, I know you are the answer. Lord, I know you are the answer.
Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe
Every power, every power, every voice, every satanic altar, I break it now by the power of the glory, the power of God. We worship you in the name of the Lord. Ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuinua, ulionitoa jangwani na ukanibariki, ulioniunganisha na watu wa maana, ninakuabudu, ulionisaidia, ninakuabudu, umenifanya niwe Nairobi, umenipa neema, ninakuabudu. Asante kwa washirika, asante kwa wazee, asante kwa mama, asante kwa wanarika. Lord, I worship you. I bless you, Lord. I cover them by the blood of Jesus, the power of God. We speak a victory to speak over their life in the name of the Lord. Power of God, grace of the Lord, for healing to take control in the name of the Lord. My Father, my Lord, I worship you. My Father, my Lord, I exalt your name in the name of the Lord. Kamata kila roho, tangaza uwezo, tangaza mamlaka katika entrance, wanakoingilia katika malango kule chini tumeanza, wanapopanda 47 stairs, neema itoshe, amurisha kwamba Nairobi everywhere. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ina uwezo, mamlaka, ikazungumze kwa sababu yako utang'aa, utafanikiwa leo. Damu ya Yesu ina uwezo, ina mamlaka, ikaongee. Bwana akusamehe, Bwana akutakase, takasa roho yako, mawazo yako, in the name of the Lord, my Father.
Remember me in whatever you do. I love you. Wherever you are, remember me in whatever you do.
Sana. Amen. Nataka tusifu kwa dakika moja tu peke yake, alafu tusikie neno. Ndio ikifika saa 4:30 kamili tunaingia kwa main service. Na Bwana atatubariki. Dakika moja hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Guza mtu mwambie kalondo wakaniwa. Guza mtu mwambie kalondo wakaniwa. Nasema guza mtu mwambie kalondo wakaniwa. Na watu wakiwakiwa na moto wakikaa hivyo unapata. Yaani wewe kalondo wakaniwa. Wewe unaona kwa kania wili wasema.
Yeah.
Amen.
Amen.
Yaani ukae kama unaweza kuwakishiwa moto.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sikuza mtu mwambie kaa venye unaweza kuwakaniwa. Yaani kala ndoto ya kuwakaniwa.
Kanganga.
Kuna moto inaweza akishwa hata wewe mwenyewe unasikia ni kama uko na mapepo na una.
Eh.
Ni kujishikanisha.
Yeah.
Bwana makofi mazuri. Tunawangojea jamani. Weka mikono yako juu kabisa. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Mkono wa Bwana daima, milele daima, umeniokoa daima, Shika. Keti na usiende kuketi huko nyuma kama unaimba praise. Tafuta mahali hapo mbele uketi. Usiende kuketi huko nyuma. Make sure umeketi hapa mbele. Wewe sister, toka huko nyuma kuja huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii nataka kufanya kwa sababu ya wahubiri wale nimechambua, upate ya kwamba wanaweza kupata ni nini ambayo ninataka. Nataka by saa hii watu wawe wanasikia kutoka kwa Bwana. Sema amen. So nataka niwe na mafundisho kidogo, na mkono wa Bwana umejawa na neema na rehema. Njoo huku mbele brother, usikae nyuma please. Sogea mbele. Kaa hapa ikiwezekana, hapa kwa huyo mzee ikiwezekana. Tupe Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kwa ufupi zaidi nikazungumze juu ya kitu inaitwa faida ya kutafuta Mungu. Faida ya kutafuta Mungu. Mwenye anachukua kamera, umekishua umechukua kamera, isiwe hapa alafu inachukua huko mahali hakuna sana. So focus na kuchukua na kusikiliza. Nikimaliza hii unakata ndio uanze hiyo ingine. Because huwezi kufanya two at the same time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tumpe makofi mazuri sana. Amen. Basi nataka nikaweze kuzungumza juu ya kitu inaitwa faida. Faida ni ya nini? Faida ni ya mtu ambaye amemtafuta Bwana. Kuna faida ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika Second Chronicles chapter number 26 mstari wa 5. Second Chronicles chapter number 26 mstari wa 5. Kuna faida zile ambazo mwanadamu anafaa kuwa nazo wakati ambapo umetafuta Bwana. Usiwe unasema mimi nishamtafuta Mungu, wengine wamemtafuta Bwana bado hawajamuona, lakini kuna wenye kumtafuta Mungu na kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. When you seek unto the Lord, then anasema nami nitaweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati when you seek me, you found me. Bwana Yesu asifiwe sana. So you cannot find God. In other words, hauwezi ukamwona Mungu na ukakosa faida kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you seek God, you have the benefit. Sema amen.
Amen.
Na tukasome pale hiyo kitabu inaitwa ya Second Chronicles, na ukifika haraka haraka unasoma. Ina expect mtu mwenye anasoma uwe na mic karibu, alafu hiyo mic yake iwe balanced, upate ya kwamba haina kelele, iko sawa. Twende.
Second Chronicles chapter number 26 verse number 5.
Ehe.
Akajitia nia amtafute Mungu katika
Akitia nia amtafute nani? Amtafute Mungu. Yaani anasema ya kwamba akitia nia amtafute nani? Amtafute Bwana. Kwa hivyo kuna kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasemaje?
Amtafute Mungu katika siku za Zakaria.
Amtafute Mungu katika siku za Zakaria. In other words, wakati ambapo there is anybody who is reigning, wakati ambapo kuna mtawala wowote, kile mtawala ana nguvu zake na kile mtawala ana mamlaka yake. Kwa hivyo yeye akaamua wakati wa Zakaria atamtafuta Bwana. Kwa hivyo wakati ambapo unamtafuta Bwana ni wewe mwenyewe ukate kauli, useme ya kwamba wakati mambo ni mazuri ama ni mabaya, I will seek God. Wakati mambo ambayo haiendelei vizuri, I will seek God. Inamaanisha ya kwamba wakati wa Zakaria kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Wakati wa Zakaria kuna mambo ambayo yalikuwa yanapiga watu vita. Wakati wa Zakaria kuna watu ambao walikuwa wamekoseshwa kuendelea, lakini mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba na wakati wa Zakaria akamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea kwa wakati huu ambao tuko hapa katika mlima huu, hapa ni Nairobi na Dandora Kariobangi, Raunda ya Kariobangi, useme ya kwamba in this season nitamtafuta Bwana.
Yes. Yes. Yes.
In this season I will seek God.
Amen.
In this season nitamtafuta Bwana.
Yes.
Wakati ambapo Watu wale wengine wameasi na wakasema ya kwamba hata huyo simjui. Wakati wale wengine wamekana Mungu, wakati watu wale wengine marafiki zako hata wamesema hata wewe mwenyewe hawakujui, hata wakiulizwa habari zako wakasema hawakujui, kwa sababu kuna changamoto ambayo iko katika anga yako. It is my prayer ya kwamba Bwana akupatie neema, ukamtafute Bwana, ukakae chini ya uwepo, usiwe mtu wa kuchangia vitu ambazo haziko, because when you seek the Lord, the Lord will be found by you. Nasema wakati umemtafuta Mungu, naye ataonekana kwako katika jina la Yesu Kristo.
Inasemaje?
Amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Ehe.
Aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, inamaanisha ya kwamba wakati huo kama angemtafuta katika under that grace which was there to seek God. In other words, Zakaria alikuwa mtu ambaye ni wa kumtafuta Bwana, na sasa huyu akatake that advantage, akasema nitamtafuta Mungu wakati huu wa Zakaria, maana yeye ni mtu ambaye amekaa katika anga na maono ya kumcha Mungu. Akasema I will seek God and his presence.
Nitamtafuta Mungu katika hii presence yake, katika hii hali yake, nitamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye Bwana akafanya nini?
Na muda alipomtafuta Bwana,
Na muda alipomtafuta Bwana,
Mungu alimfanikisha.
Mungu alimfanikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuombea asubuhi ya leo ya kwamba ukimtafuta Bwana ukapate faida, na ile faida utakayopata kwa Bwana ni ya kwamba Bwana akufanikishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Nasema Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Nasema the moment you seek God, Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mikono yako juu, sema Bwana nifanikishe, maana niko hapa nikutafute katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana nifanikishe. Bwana
Anasema wakamtafuta Bwana naye Bwana akawafanikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua it is very sweet ya kwamba akamtafuta Mungu
Wakati wa Zakaria.
Na wakati alimtafuta Mungu inamaanisha kwamba
alitafuta Mungu wakati wa neema. Na mimi naona leo tuko wakati ambao tumebeba neema, tunamtafuta Mungu wakati wa neema. Tuko msimu wa neema, wapendwa, tuko katika msimu hii ya neema, wakati ambapo kuna neema. Wewe uelewi, wakati ambapo kuna neema kuna kuanga na vita kwa anga. Wakati ambapo kuna neema kuna kuanga na kisirani kwa anga. Naye akamtafuta Mungu wakati watu wale wengine wanauliwa, akasema I will seek the Lord. Na wakati alitafuta Mungu, maandiko yanasema kwamba naye Bwana akamfanikisha. Anaombea mtu aliye mahali hapa, wakati ndoa za watu zimevunjika, wakati familia ziendelee, wakati huduma zingine zinakwama, wakati watu wanapigana, ukamtafuta Bwana, na wakiona ni kama umeshindwa, huyo Mungu umemtafuta ataenda kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu hajanielewa, anasema fanikiwe kibiashara. Kuna mtu hajanielewa, anasema ufanikiwe kikazi, ufanikiwe kihuduma, ufanikiwe mahali popote utakapokuwa. Pokea roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mikono yako miwili, tangaza nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Kuna kuwa na watu kama 10 wako na microphone. Baba ile kuya baba, ile kuya baba kanita mwaki.
Amen.
Baba kuya baba kanita kuwakana. Nundu ya kwa ni kuya weka londo wakaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kuna mezo na kuna mbwina weka londo wakaniwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo Mungu anataka ufanikiwe, wakati Mungu anataka wewe uendelee, anataka wewe mwenyewe ukae
Yes.
katika hali balance zile mic. Balance na huku usinifungie sauti. Huku. Halo. Uangalie ile yangu usinifungie sauti. Ni huku. Balance ile na balance ile ya saa. Kuna balance nyingi hivyo, maana ukizima zote hapo utapata mtu mwenye analidi hata muziki, hata mwenye anaimba muziki. Hata akisema amen ya muziki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tupe Yesu makofi mazuri sana. So wakati ambapo Mungu anataka
ufanikiwe wewe, so anawekanga mzigo ndani yako wa kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anybody who has any burden ya kumtafuta.
Mungu, huyo mtu anakuanga mtu wa kuchoka haraka. Anybody who seeks the Lord because the others are there, they are seeking, hawezi kumwona Mungu. Who attend the service because others are there, hawezi kumwona Mungu. Ndio maana nikakwambia ya kwamba kuna fallen angels, wale ambao huwa wanakuja, watu ambao walianguka kitambo, lakini wanajua kusema Bwana asifiwe, wanajua kusema haleluya, wanajua hata kuimba, lakini unaweza kuwapata mahali popote pale pengine, unaweza ukawapata, na ukiwapata utawapata pale, na bado watakuwa wanaimba, bado watakuwa wanafanya kazi, lakini unashindwa. They are working under which grace, wanatafuta Mungu under which grace. Lakini nashukuru Bwana wa mabwana, maana kulitokezea mtu mmoja ambaye alisema ya kwamba under the grace of Zachariah I will seek God, na akawa na sababu ya kumtafuta under that grace.
Yes. Amen.
Alikuwa na sababu ase ni mumanza ngai ungu wa Zechariah nundu mundu ekala akuete ekala akuete woni wa Ngai, ekala akuete cheni cha Ngai, ekala akuete uwoni wa Ngai.
Yes. Amen.
Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu ambaye atakayeangalia aseme, under this grace I will seek the Lord, under this grace I will seek God, and when I see God I will see him.
Amen. Yes. Yes.
Ninakuombea leo usitafute Mungu akose kuonekana.
Amen.
Mungu aonekane tu kwako, Mungu aonekane kibiashara, Mungu aonekane kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
So when you see God, omba akaonekana.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua nilikwambia last time, inakuanga kitu baya sana the moment you seek God na naonekani kwako. Number two, unapeanga adui yako advantage ya kukushekelea.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umekuwa hapa usiku, yeye alikuwa klabu akikunywa pombe, yeye alikuwa huko akifanya mamambo, na yeye amefanikiwa, na wewe umemtafuta Mungu hujafanikiwa. So the moment the blessings of God is not seen in your life, then we attract battle, then we attract hatred, we attract maroho kutoka kwa mashetani. Na mashetani watano nilikwambia wakikutana, wakianza vita na wewe, hautawaweza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But ukikaa katika anga ya juu, utapigana hiyo vita na utashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba mashetani wale wamekusanyika waanza kupigwa na Mungu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Maana kuna mashetani walioanguka, na wakati walianguka walikuja kuleta vita katikati ya Mkristo na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Leo naomba wapigwe mahali popote ambapo huwa wanakutana kinyume na maisha yako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Nimesema saa hii tupate fallen angel.
Yes.
Fallen angel tuchukue Sam na tuchukue Viki na tuchukue ndani na tumuongeze Faith na tuongeze huyu na waanguke kutoka kwa hii madhabahu na waanze pale nje. Huwa wanajoin shetani kupiga hiyo madhabahu. Na wakianza hiyo vita ndio uwazime, ni lazima utafute Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana watapiga kile wanajua. Wanasema praise and worship wanavalianga hivi. Wanasema pastor anavalianga hivi. Wanasema mzee anakaanga pale. Wanasema wamama wanakaanga pale. So watakuwa na evidence na techniques. Wanakuwa wanajua kona zote. Wanakuwa wanajua ndani sio mtu wa kuingianga kwa madhabahu ovyo ovyo. Saa zingine akikuja anakaanga huko nyuma. So katika praise msimhesabu sana, maana wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakitaka kumkamata watakamata yeye, watampigia simu ambazo hajui, watamwambia kuja hapo tueleze kitu tunataka kujua, atatapika yote.
Amen.
Mimi ninakuombea leo, mashetani ambayo itakayokutana ikupiga because you seek God, that God will be found by you.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu nasema Mungu atapatikana kwako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema na Mungu apatikane kwa maisha yangu kwa jina la Yesu, because I will seek you.
Na Mungu apatikane kwa maisha yangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo msemi tunatoka all the way unakuja hapa alafu una remain tu ile msemi wa gita.
Hey.
Simama tu ibadilike tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Simama tu ibadilike.
Yes.
When you seek the Lord and the Lord be seen in you.
Amen.
Utafute Bwana naye Bwana aonekane.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema nikamtafuta wakati wa Zekaria na wakati nimtafuta na
Yes.
Amen.
kumuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema naye Mungu akamfanikisha.
Amen.
Yaani kufanikiwa ni kumaanisha kwamba wakati umefanikiwa, kufanikiwa kunaonekana.
Yes.
Ai, nasema kufanikiwa kunaonekana.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Kama umetoka mahali na ukaenda mahali pengine, wacha tuone change. Simwite mtu mwambie change.
Change.
Mwambie change.
Change.
Mwambie complete change.
Complete change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie.
Complete change.
Change. Sio venye ulikuwa unakaa matu unakaa hivyo. Venye ulikuwa unakaa ushago uko hivyo. Ulikuja huku hujui kunyoa ndevu bado hujui. Ulikuja huku bado tu uko hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si jambo tu itendeke kwa jina la Yesu.
Yes.
Siuanze kuonekana ulifanikiwa.
Yes.
Sionekane bado umefanikiwa.
Yes.
Sionekane bado umefanikiwa.
Amen.
Sionekane bado umefanikiwa.
Yes.
Si kitu itendeke kwa anga leo, ionyeshe ya kwamba umefanikiwa na Bwana ndiye amekufanikisha.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ionekane tu Mungu kuna kitu ametenda kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuja hapa hujui kuvalia, si tuone sasa umeanza kuvalia vizuri.
Amen.
Haukuwa na suti, sasa uko na tano.
Hey.
Haukuwa hata unanyolewa, manywele ilikuwa imejaa huku. Tuone at least umenyolewa vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haukuwa unaenda saluni, tuone at least umeenda mara tano.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haukuwa na mtu anakuambia mambo saa hiyo anakung'ang'ania.
Oh. Ah.
Yaani Mungu akufanikishe tu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Yaani upate Bwana amekufanikisha kwa sababu ya kumtafuta, kwa sababu ya kwenda katika madhabahu, unapata ya kwamba Bwana amekufanikisha.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kuwa mtu ambaye amefanikiwa unless you become as God seeker. And every time you seek God, and then unajitolea, sio kwa sababu watu wako, ni kwa sababu
Yes. Yes.
Uko hapo.
Yes.
Asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eko. Ongeza kikombe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati ambapo Mungu anataka ufanikiwe, huwa anakosi maadui zako waongezeke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Huwa anajua wakati ninabarikiwa. Huwa anajua 100%.
Kuna vita. Kuna vita.
Huwa anajua kuna level ninaingia.
Hey.
Iwe ni ya nyumba, iwe ni ya nini. Maana shetani hawezi akakupiga akiwa hana roho.
Amen.
Ni lazima awe na hiyo roho na atamulika.
Yes.
Anasema oh, huyu ndio nitapiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Lakini nashukuru Mungu hata wakati alienda kuomba ruhusa, alisema mimi nataka unipatie ruhusa kidogo. Nienda nikamguse yule Yobu. Na Ayubu nikimshika hivi, nimshike nimsingizishe kama vile ngano huwa inasingizishwa. Nitamsingizisha na nitamweka chini. Mungu naye akamwambia sijawahi ona mwaminifu kama yeye.
Yes.
Yes. Sijawahi ona, nimetafuta.
Yes.
Nimetafuta mimi kama Mungu. Ai. Mimi naomba Mungu awe na ushuhuda wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awe na ushuhuda wako.
Amen.
How you seek him. Vile unamtafuta, vile unaendanga mbele zake, unapata Mungu anaweza toa ushuhuda.
Yes. Mm-hmm.
Maana watu wanaweza shuhudia uongo.
Yes.
Wanaweza kushuhudia kile hujafanya. Wanaweza kushuhudia kile ambacho hakijakuwa kwako. But wakati ambapo umetafuta Mungu
anaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia sasa nimekupatia ruhusa, enda. Amen.
Amen.
Vitu zingine unaona katika maisha Mungu ndiye ameallow usikuje. Ndio aone utapigana namna gani.
Amen.
Ndio aone utaingia kwa anga ya aina gani.
Yes.
Wakati umeingia kwa anga ya juu, hapo sasa unaanza kupata upenyo.
Yes.
My prayer ni ya kwamba upenye na upenye na upenye na upenye.
Yes.
You are unstoppable.
Yes.
In the name of Jesus, you are unstoppable.
Amen. Yes.
Wewe sio wa kusimamishwa na maneno za wanadamu.
Amen.
Wewe sio wa kusimamishwa na sauti za maadui.
Amen.
Hao wanabweka wakisema hakuna mahali unaenda, hao ni mapaka. Inua mikono, sema hao ni mapaka.
Hao ni mapaka.
Wachana na wao wabweke.
Yes.
Safari hii yangu haiwezi kusimamishwa na sauti.
Yes.
Ile sauti nilisikia 2013. Hiyo sauti nikisikia tena
ikiniambia sifai kuwa Nairobi, nitatoka. Lakini maana sijasikia, wapendwa, tunaenda.
Yes.
Wapendwa, ni lazima tutoboe.
Yes.
Hiyo sauti bado sijasikia.
Yes.
Sijasikia hapa kuna mtu atakufa.
Yes.
Wapendwa, tutatoboa, tutatoboa, tutatoboa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na jana Mungu akanikumbusha jambo moja. Akaniambia, nilikwambia hautawahi zika mshirika wako.
Amen. Amen.
Na nikafanya hesabu sasa niko na karibu miaka 16 nikihubiri neno la Mungu. Na sijawahi zika mshirika hata mmoja.
Amen.
Na kama wanakufa wanatoka kwa kanisa, wanaenda wanakaa miaka 2, alafu mahali wameenda wanakufia huko. Useme ndio. Si ni kweli? Wako na wanene thikana.
Sijawahi ona.
Tupige mtu kama mwambie we are talking about eternity.
We are talking about eternity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Why? Because it is very painful kwa mzazi kuzika mtoto. Na Mungu akanikumbusha tena, akaniambia Isaka hakumzika Abrahamu, Abrahamu hakumzika Isaka, Isaka ndiye alizika Abrahamu. Sifa Yesu, makofi mazuri sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaka hakuzika hakuzikwa na baba yake, lakini Isaka alizika baba yake. Inamaanisha ya kwamba baba yake alikuwa amebeba neema na hakushuhudia kuzika mtoto wake.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha yako.
Yes.
Hautashuhudia vitu zako zikipotea, hautashuhudia mtoto wako kupotea, hautashuhudia ndoa yako kupotea.
Yes. Yes. Yes.
Maadui wanaokupiga vita, Yesu awachanganye kutoka saa hii katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu anasemaje?
Akatoka akapigana na Wafilisti,
Akatoka akapigana na Wafilisti.
akavunja ukuta wa Gathi
Ay.
Akavunja ukuta wa ngano, akauvunja,
na ukuta wa Yane na ukuta wa Ashdodi.
na ukuta wa Yane na ukuta wa Ashdodi. Yani hizo ni vitu ni lazima ujue ya kwamba
Wakati Mungu amekufanikisha sasa ni wewe uinuke uingie kwa vita.
Amen.
Ay.
Amen.
Ni wewe sasa uinuke sasa uingie kwa vita. Useme nimekuja.
Yes.
Inua mikono yako waambie nimekuja.
Nimekuja.
Waambie tupatane kwa anga.
Tupatane kwa hapa.
Inua mikono waambie tupatane.
Tupatane.
Tupatane, niko tayari.
Tupatane, niko tayari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuangalia wakakupuuza kwa sababu waliona huna tumbo kubwa, waliona hata huko nyuma ni kama kumeendaenda chini kidogo.
Mimi nakuombea tu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. The Spirit of God which is in you becomes so powerful and powerful and powerful. Then ukiingia kwa anga yao
Wote unawaweka chini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba na akatokelezea sasa, akaingia kwa vita. Sema amen.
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 Akapiga ukuta
Wa Gathi na ukuta wa
wa Gadi na ukuta wa Yani,
Yane na ukuta wa Ashdodi.
Ukuta wa Ashdodi. Na ule ukuta alipoupiga haukumuzuia.
Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti.
Na muone hiyo aba kamuzi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chunguza mtu mwambie akajenga miji.
Akajenga miji.
Akajenga mji.
Kwa hiyo ni mtu very powerful.
Yes.
Nasema huyo ni mtu very powerful.
Powerful.
Yaani Mungu akamfanikisha hadi akajenga miji. Wewe Yesu nataka.
Amen.
Chunguza mtu mwambie kuingia kwa anga sio rahisi.
Kuingia kwa anga sio rahisi.
Mwambie kufanikiwa si rahisi.
Kufanikiwa sio rahisi.
Lazima upigane.
Lazima upigane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema akapigana na kutoka hapo akavunja zile maukuta. Yaani hakuna ukuta tu kumzi. Hiyo ikianguka tu anajenga kitu yake hapo. Hiyo ikianguka anajenga ingine. Hiyo ikianguka anajenga ingine. Ninakuamulia saa hii mwenye anakuzuia mahali alipo aanguke sasa uingie.
Amen.
Nasema aanguke sasa uingie. Ninaona maukuta, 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 maukuta inaopiga ndoa, inaopiga kazi yako, inaopiga huduma. Hiyo maukuta, hiyo maukuta inaenda kupigwa, na ikipigwa mnajenga madhabahu, ikipigwa mnamjengea Bwana, ikipigwa pesa yako inarudi, ikipigwa biashara yako inasimama, ikipigwa kazi yako inasimama, ikipigwa nyota inarudi, ikipigwa vitu zako zinarudi, ikipigwa, ikipigwa, ikipigwa na waliokuzuia, ipigwa waashirie, ipigwa waashirie. Inasema kama ni kwa baba yako, kama kuna madhabahu inayokupiga leo, ipigwe kuashirie. Hapo kwa baba yako utajenga nyumba, utajenga nyumba, utajenga nyumba. Kuna watu wamekamata vitu zako. Ingia kwa vita, ingia kwa vita, ingia kiroho, angusha maagano, angusha madhabahu. Ukiangusha madhabahu, kumbe kuna nyumba zako zimeshikiliwa na watu. Nasema wapigwe mpaka waashirie, wapigwe mpaka waashirie, wapigwe mpaka waashirie, katika jina la Yesu. Sema hey!
Wakati ambapo umeingia kwa vita ya juu na upigane vizuri. Maandiko yanasema huyu jamaa siri ilikuwa kumtafuta Mungu.
Yes.
Chunguza mtu mwambie siri ni kutafuta Mungu.
Siri kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na uangalie ni kina nani amekuja, ni nani amefika.
Wewe anza kumtafuta Mungu.
Amen.
Number two, when you are seeking God, kuwa na vitu za kumwambia Bwana. Kuwa na maneno ya kumweleza Mungu.
Amen.
Kuwa na vitu za kueleza Mungu. Unamwambia Mungu, unajua nini? Hii mambo ninapitia leo, ninataka kuwe na kuwe hivi na hivi. Huyo ni mtu ambaye ameweka standard ya kutafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zungumza mtu mwambie kuna standard ya kutafuta Bwana.
Kuna standard ya kutafuta Mungu.
Kuna level ya kumtafuta Mungu.
Kuna level ya kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna level. Hebu uliza mtu, wewe uko katika level gani?
Uko katika level gani?
Uko katika level gani?
We level iboy.
Wewe alimwambia monopio kwa moya, lakini kutafuta Mungu, they seek God without condition. Yaani wanatafuta Mungu without the covenant. Auambii Mungu, Mungu ukinibariki na pesa, hiyo pesa nitakutumikia. Ukinibariki na mke, kibetikiwa mba lazima chu nga kienda ngoke zobea chitwa na Yesu. Yaani unapata ya uko na condition. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukinipatia kanisa ya kuabudu, mimi ngainga dhaidane yumeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitajitolea, nitasimama na kazi yako, nitasimama na mtumishi wako.
Amen.
Maandiko yanasema akamtafuta Mungu, and when he was seeking God, maandiko yanasema naye Mungu akamfanikisha.
Amen.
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 Inua mikono yako, sema kile roho ya kutofanikiwa,
Kila roho ya kutofanikiwa, kila roho ya kutofanikiwa kutoka leo
kile roho ya kutofanikiwa kutoka leo
Isambaratike kwa jina la Yesu.
isambaratike kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kutofanikiwa, kila roho ya kutofanikiwa, roho ipigwe, ibomoke katika jina la Yesu.
Kila roho ya kutofanikiwa, kila roho ya kutofanikiwa leo ipigwe, ibomoke katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Unajua hata magonjwa zingine ni maukuta. Nasema sipigwe upate afya.
Amen.
Sipigwe upate nguvu ya Mungu.
Yes.
Sipigwe upate amani.
Yes.
Sipigwe upate favor.
Yes. Amen.
Hata kukosa kazi zingine, hiyo ni maukuta. Sipigwe leo upate neema kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna maukuta ambayo huwa zimewekwa na watu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi nani aliweka. Kama umewekwa tu ikuzuie, itaenda chini.
Amen.
Ujenge kile unataka kujenga.
Amen.
Ujenge kile unataka kujenga.
Amen.
Mimi naongea na mtu ambaye anataka kujenga kitu.
Yes.
Hiyo unataka kujenga, enda ujenge sasa.
Amen.
Mtu mwambie toa mawazo yako kwa kujenga nyumba, hata kujenga vitu kwa anga.
Unajua wakati naongea mundu kwa jani nenda kwa kanyomba bado kanda kanyo nene kanyomba. Ni nene ati si lusile kangwe sitwa na Yesu. Kila ukuta ambayo imezuia pesa yako ipigwe uchukue.
Amen.
Ukuta ambayo imezuia baraka zako ipigwe uchukue.
Amen.
Ipigwe uchukue.
Amen.
Ipigwe uchukue.
Yes.
Mtu yoyote ambaye amesimama akasambaza habari vile ambavyo hutaendelea apigwe uachilie.
Apigwe ufanikiwe kwa jina la Yesu. Apigwe mpaka ufanikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana, ni lazima wewe uwe mtu wa vita, na mtu yoyote ambaye anapigana
vita anapigana mpaka anashinda, utashinda tu.
Amen.
Nasema utashinda tu.
Yes.
Nasema utashinda tu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaongea na bei pastor noni kanisani kwa kuita bena kauende yeye umeze. Na mandi umeze. Na mandi umeze. Nitaendelea. Ndio umeziaje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio umeze ba. Ativumilia, nimesikia kuna kavita inaendelea kwa kanisa yako, vumilia. Nikamwambia sivumilii, nitaendelea.
Amen.
Nasema hata wewe hautavumilia, utaendelea. Utaendelea kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kuvumilia, wewe ni wa kuendelea.
Amen.
Sasa unavumilia nini? Ndio maana unaona watu wametugawanya. Unapata wewe kataa roho ya maskini. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Kabisa.
Kabisa.
Nitapigana.
Nitapigana Mpaka nifanikiwe.
mpaka nifanikiwe. Ukwa withi no mena wekela mu. Lakini wafanikiwa witha wa makukio banini. Unaona moko kila mela makukila kila na kio. Ni kama mona na maono mara nywa kiosa. Ile amekitwa bidii wanaona ni kama wakikupiga hivi watachukua kitu.
Yeah.
Lakini ukweli uliopo ya kwamba ni kwamba hawawezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaona wametuclassify. Ndio maana saa hii mzembe ukikufa, wewe ukikufa tu saa hii. Sema nimekataa kukufa. Ukikufa unapelekwa moja. Lakini tajiri akupe saa hii anapelekwa funeral home. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtu wa katikati nasikia amepelekwa city moja. Lakini mtu ambaye ni tajiri amepelekwa wapi? Funeral home.
Inamaanisha huyo mtu anaweza toka hapo aende huko akiwasalimia kwa barabara na amekufa. Mnafungua mnamuona. Na anarudi kwa makao. Sema amen. Sema hiyo roho nimekataa.
Amen. Hiyo roho nimekataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mungu akufanikishe tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema akufanikishe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu endelea hapo chini tumalizie. Inasemaje?
Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti,
Mungu akamsaidia.
juu ya Wafilisti.
Si Mungu akusaidie tu.
Amen.
Si Mungu akusaidie.
Amen.
Si nguza mtu mwambie Mungu akusaidie tu wewe.
Mungu akusaidie.
Mungu atusaidie.
Amen.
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 Wapendwa, hatuwezi tukafanikiwa kama hakuna mkono wa Mungu kwa juu yetu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba na Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti
Akamsaidia.
Amen.
Na juu ya Waarabu waliokaa garibani, na juu ya
na juu ya Waarabu waliokaa Garibani na juu ya
Wameuni,
Wameuni.
na Waamoni wakampa Uzia zawadi.
Hai. Mwe Yesu hata
Amen.
Amen.
ndio kumoya ngai sitwani ya Yesu.
Yeah.
Sikuza mtu mwambie na kuombea.
Na kuombea.
Nakuombea.
Mimi ninakuombea leo
Mimi nakuombea leo.
Mimi nakuombea leo
hii ya kwamba hiyo vita unapigana,
ya kwamba hiyo vita unapigana ushinde.
Uishinde.
maana ukishinda wale ambao walikuwa wanakupiga
Maana ukishinda,
Wale ambao
wale ambao walikuwa wanakupiga watakupea zawadi.
Watakupatia zawadi.
wanakupea zawadi.
Haleluya. Amen.
Na hakuna kitu nzuri kama kupewa zawadi na adui yako.
Amen.
Hakwe mwana kwenda ingilie 10. Mundu akaulona ngoni nona mbikile na.
Yeah.
Yeah.
Yaani usipigane mpaka adui yako akuletee zawadi.
Yes. Ah.
Yaani unapigana mpaka adui anakuja amebeba zawadi. Anakupa.
Yes.
Akiwa kwa kasumbeza huyo angalia kasuchi. Wana mungule ni jaja ukando man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Anasema akapigana juu ya Wafilisti. Nao wakampatia nini?
Zawadi.
Zakaria zawadi, Zefania, Uzia
Uzia.
Zawadi
Uzia akapatiwa nini?
Zawadi.
Zawadi kwa sababu ya kupigana vita vizuri.
Likaenea jina lake mpaka pa kuingililia Misri.
ikaenea jina yake
Mpaka pa kuingililia Misri. Kuna watu wanajifanya wakujui. Mungu akufanikishe wakujue tu.
Yes.
Amen.
Nasema Mungu akufanikishe wakujue.
Amen.
Kuna watu wanajifanya hata wakujui.
Kitu itendeke waanze kukujua tu.
Amen.
Wakujue, wakujue, wakujue.
Amen.
Wakujue, wakujue, wakuelewe, wakuelewe, waelewe wewe ni nani, waelewe maagano ambayo umeweka na Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Imefika saa 4:30.
Saa 5.
Saa 5. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeendelea sana, nyinyi ndio mnichelewesha. So nitakuwa tunaanza saa 3:30. Mahubiri. Hiyo mafundisho sasa. Ndio tukiingia tunaingia hiyo masaa ingine. Ikifika tu saa 4:30 tunaingia service. So saa 4:30, saa 3:30, 30 minutes hiyo inatosha.
Amen.
Inatosha kukuweka kandosi ya asubuhi.